Wewe unapaka mafuta watoto wa watu.
Vipi dada yako huyu mimi nikimuoa nikamtolea na mahali kabisa.
Wewe.
Siri ya kaka mchawi, siri iliyofichwa, hakuna anayejua kilichopo moyoni.
Sogea hapa. Unaenda wapi?
Naenda kukojoa.
Kojoa? Kuna ndoo ndani nishakuwekea kujisaidia.
Lakini kaka, hii maisha nimechoka.
Maisha? Maisha gani unaosemea wewe?
Habari za sasa hivi. Kuna unyama huu hapa wa leo leo. Ukinipa 7,000 tu na kuachia. Au kulingana na rangi yako, kuna hii hapa. Hii hapa. Ukinipa 8,000 tu hii blaza, ndugu yangu unapendeza. Au kama hujazipenda kuna lisuruali hili hapa.
Wewe. Sina haja na nguo zako.
Witch brother.
Kumbe hujazipenda. Kuna hii hapa nyingine sasa ndugu yangu.
Nimekwambia sina haja na nguo zako, unaweza kuondoka.
Kaka, namuona kwanza dada hapa sura imemshuka, sijui kuna shida gani. Lakini ndugu yangu haya ni maisha tu. Hata mimi ni mtafutaji. Tuna noma tu. Maisha yapo.
Haya we. Ndani.
Plaza.
Fresh kabisa.
Shwari tu.
Rudi kabisa.
Yaani huku nilikotoka ni matatizo tu ndugu yangu. Maana nimekutana na watu, si unajua tena haya biashara yetu. Haya maisha yani ni kuteseka. Yaani unakutana na mtu unaliuzia kitu lakini linakutukana tu vibaya vibaya.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Unajua hii biashara ina changamoto sana. Na unatakiwa upambane, uwe na imani ya kufanya kitu unachokifanya ili ufike mbali. Sasa sikia. Mimi kuna huo nyama nimeupenda.
Huweti. Hii hapa nilikuwa naiuza 7,000 ila we nipe 5,000 tu maana nimeshachoka na majua makali haya.
Tena umenikuta wakati mzuri na appointment na demu wangu. Ameniambia niende, nimepiga mnyama kabisa yani. Si unaona kabisa mnyama umenikaa.
Hiyo nimeitoa da.
Au sio? Nakubali.
Umependezea.
Au sio? Sema nini? Huu unyama nimeukubali yani vibaya mno.
Huu unyama ni hatari. Asante sana ndugu yangu.
Sema nini? Pata vitu vikali vikali wewe letu utanikuta hapa hapa.
Hapa hapa tu.
Yani hapa hapa ndio mitaa yangu mimi.
Hakuna shida ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Magesa. Hivi huyu Mr. Jero unamuelewa? Maana mimi ananichanganya.
Kiufupi mimi mwenyewe simuelewi, yaani simuelewi kabisa.
Kwa sababu hela ya chama hataki kutoa kabisa. Kwenye majina yake tunakuta tu magepu magepu.
Blaza, safi tu.
Vipi? Fresh kabisa.
Ndiyo. Unajua nini blaza? Mi kuna jambo linaniumiza akili sana ndugu yangu.
Jambo gani tena?
Unajua kuna sehemu nilipita huku nilipokuwa nauza nguo. Kuna sehemu nilipita, kuna lijamaa linavaaga manguo meusi. Nilitaka kuliuzia lakini lilikuwa linaonekana ni la ajabu ajabu, liliongea vibaya vibaya. Kuna kabinti linaonekana kadada kake linakatesa.
Alafu kuna kitu sikielewi. Maana napita pale kwake dada yake simuoni. Alafu tulimwambia kabisa tunamhitaji. Inawezekana ameshamtorosha au kuna namna vipi? Kwa sababu mwisho wa siku mkuu ataleta shida.
Lazima dharau. Huyu jamaa ana dharau kubwa sana.
Siri iliyofichwa.
Kama hataki yeye kutoa dada yake, huyu tumfuate huyu.
Hapo inabidi tuendeko.
Haina haja ya kunifuata. Niko hapa.
Unalizungumzia lile jamaa kama lina mwili mwili fulani.
Ni hilo hilo. Sasa si unajua tena wewe unapenda videmu videmu namna gani? Ukienda pale nini utakasaidia.
Sema nini? Vile mimi ndio vitu vyangu, lakini sasa kuhusu kuingia pale ndo changamoto. Tunaanzeje yani mpaka tukapata kale ka binti? Alafu unajua na ile msali imejaza jaza, mimi mwenyewe mwili wangu huwa kutunzia nafsi tu.
Kuhusu hilo usijali, niachie mimi. Yaani mimi nitaenda kule, si niliendaga kuuza mamitumba basi nikajua njia ya kupitia.
Au sio? Au sio?
Eh.
Kama unaweza twende. Lakini kama uwezo useme mapema.
Twende bana, mimi najiweza.
Haya, mjikute unajiweza.
Mjilima, nilikuwa nakuona mtu wa maana na mtu mwenye akili, kumbe wewe ni mnafiki tu mmoja. Wewe si nilikwambia dada yangu ametoroka? Pia nikakuomba pesa unikopeshe ili niweze kutoa, lakini ulininyima. Mimi sina pesa. Labda unataka nini kingine?
Hapana, inatakiwa utoe. Hata kama umeniambia hayo matatizo yako, shida sio mimi, shida ni chama. Hata hilo swala la dada yako la kutoroka, natakiwa wewe ufuatilie. Kuniambia mimi sio shida.
Jim. Kumbe unafahamu alafu mimi unanificha. Kwani ulikuwa unataka tumfanye nini huyu? Au wewe ulikuwa na lengo lako jingine?
Magesa, haya mambo tuachane nayo, kesho tutayazungumza.
Witch brother. Siri ya kaka mchawi, siri iliyofichwa, hakuna anayejua kilichopo moyoni.
Yaani brother sikia. Yaani kama unavyoona kama mwili kangu hivi karibu kebaba, hata kilo 10 hazifiki.
Wewe na yeye ndugu yangu, mbona unazungumza kwa sauti bana?
Pita huku.
Nyie watoto wa kiume jua kali, mnashindwa kufanya kazi, mnabaki kuchungulia chungulia tu kwenye majumba ya watu. Alafu wewe basi ndio yangu unaniuzia nguo
Blaza, tulikuwa tumekuja tu kunywa maji, ila tulikuwa tumeogopa tu kuja kuomba.
ya kunywa, alafu mnakuja mnachungulia. Wananikimbia, tawanyaka tu.
Siri ya kaka mchawi, siri iliyofichwa.
Wewe jamaa. Wewe jamaa. Aise. Yaani wewe jamaa, yaani umezingua kinoma yani. Kwanza umenilagai kwenda kwa yule msela. Unajua kabisa nilikuambia yule msela na mwili wake anaweza kunibeba vidole hivi viwili. Angalia kimwili chenyewe cha mpaka nimedondoka kwenye matope.
Sasa ndugu yangu, mimi nilikwambia hapo kuna shimo luka, na wewe sijui umerukaje. Na watu wa mjini bana mnapenda kula chipisi. Umedondokea pua sasa.
Kwa sasa hapa tunafanyaje?
Tunafanyaje vipi? Twende huku tutaongelea mbele ya safari.
Unasubiria nini?
Nasubiria glasi niondoke nayo kaka.
Naileta kwa muda wangu.
Kaka siunywe tu.